Sasa at least ungeenda huko nje hata uende ununue huko nje.
Haikuwa ikuwe hivi. Haikuwa ikuwe hivi.
Wasichana wao ununuliwa by the way, unasikia?
Ona, cheki. Haikuwa ikuwe hivi.
Eh?
Ona, cheki come.
Huh? Na kukusikiza nini? You lying on me like all this while for 2 years.
Acha cheki.
For 2 years.
Haikuwa.
Like you're not even ashamed of yourself.
Ah, cheki, sikiza.
Eh? Oh, hata usinishike, usinishike.
Nisikize sugar. Sugar, cheki.
Huh? Usinishike. What is your sugar?
Ona sugar.
Me, oh, so mimi ni sukari, si ndio?
Ah ah. Sikia. Sometimes kusikia ni poa.
Ah, leave me alone.
Nisikize man.
Ah, niache.
Cheki. Patia simu yangu, ona.
Hakuna simu nakupea.
Nipatie simu yangu wewe.
Ah, niache.
Nipatie simu yangu. Cheki, nipatie simu yangu.
Hakuna simu nakupea. Uko na pesa za kununua simu.
Nipe simu yangu. Oya.
Uko na pesa za kununua simu.
Cheki. Nipatie oya.
Niache, niache, achana na mkono yangu.
Oya. Oya. Oya, oya.
Usifuruke demu nani?
Unachana, achana na mimi.
Oya.
That last that.
Nipatie simu yangu. Huyu msichana nipatie simu yangu.
Kujeni mwana. Eh? Eh?
Nitakupiga stone punch. Nitapiga huyu msichana stone
Eh?
Bro,
punch. Ona huyu.
Kwani unajiona wewe tu ndo unajua kuchukua mawe?
usipigie demu wewe.
Unajua
Nitakupiga stone punch niacha kama ume.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Hatupendi uzembe. Wanasemanga kuzembea sijui ni wapi. Tuko hapa na tuko na simu ya Mr. Kim. Kim, hii ni simu yako. I think it's the same same simu tulisanitize juzi, si ni kweli? Kim, hatuna ubaya na wewe. Hatuna ubaya na wewe kabisa. We really appreciate because you are a man na you are a good man and you have a big voice, eh? Venye uliambia Mary big voice always nafanyanga mambo. Huyu mrembo hata ana ubaya na wewe. Muunlock tu. Unlock tu. Unlock tu. Okay, bro, si kwa ubaya. Umeunlock. Labda ulijipata unajua wanaume tunakuanga na hasira sometimes na pia wanawake wanakuanga na hasira. Na labda wakati mlikuwa labda kuna kitu alikukosea ukajipata umefanya ile kitu mbaya kwake. Unaweza tu mwambia saa hii labda bro. Mwambie Maureen, nilikosea nikafanya hivi na hivi, lakini ilikuwa by mistake. Ni kitu tuta understand. Si ndio Maureen? Na umrudishie tu, tuseme kama kitu iko. Na kama haiko pia bado ni sawa.
Mimi hakuna mahali ningemkosea.
Hakuna.
Yeye ndio alijangori.
So hapa hakuna kitu yoyote yenye inahusiana na wewe naye kwa hii simu tukiangalia.
Ah. Ah. Si alishasema na ikaisha.
So hakuna kitu yoyote. Hata tukisanitize hii simu nothing is, hatutapata anything. Ni sawa. In case akuwe sio yeye,
ataenda tu.
utamrelease aende.
But instinct hazikoseangi.
Azikoseangi.
Hakuna mtu mwingine kitu unaishi na yeye kwa ile nyumba. Na sina house help, sina watchman. Ni wewe tu Kim.
Kwani sistaki kuna watu wenye walikuwa wanakuja huko kwa hiyo nyumba.
Na wewe ndo nimeishi na wewe. He's only my sister.
Okay, ni sawa.
Na when my friends come, hata hawapitangi sitting room.
Hizo vitu zinakuanga bedroom.
Niambie huyu mtu mwenye ataenda hadi kwa drawer ya bedroom aende achukue document.
Atoe vitu.
Ni nani?
Ni sawa. Haya, tuangalie hapa hivi. Tuko tu kwa WhatsApp. Hata alidelete namba yako.
Ah, hiyo ni usu.
Kuna tu text zenu za juzi zika hapa na namba iko deleted. Hauna jina saa hii huko. Okay, ni sawa.
Nitapoje nione na mtu mwingine.
Kuna watu wameongea na wao hapa. Nimeona ameongea na Mary bado. Hata guess what?
Unaweza enda kumuoa.
Hata ameongea na Anastasia. Bro, unajua Anastasia? Si kwa ubaya. Anastasia ni nani?
Anastasia ni mtu tu, si unajua venye si mi job yenye nafanya lazima nipatane na watu.
So Anastasia ni nani?
Kim, si hata mtu huficha namba. Acha mtu huficha namba.
Anastasia ni nani?
Amesave hiyo jina inaitwa.
Acha kitu, acha nikuonyeshe.
Anastasia ni nani? Wewe unajua Anastasia mgani?
Naweza kuwa si ni mimi nikaa ni mimi si ndo sijui namba ya Anastasia venye iko.
Wewe unajua Anastasia mgani?
Andika hiyo namba hapo. Bro, unajua Anastasia?
Anastasia mgani? Mimi mwenye najua, mimi sijui kama namjua.
Haya, andika hiyo namba hapo. Ni yeye ama sio yeye?
Si ni yake?
Ni Anastasia. Mmoja.
Ni huyu mmoja. Kim. Unajuana hadi na step sister yangu. Kwani who are you?
Haya, amechat na mtu mwingine anaitwa Wanja. Wanja ni nani? Huyo anti anaitwa Wanja ama nani?
Kim, unajuana na anti yangu aje?
Anti yako mgani?
Si anti Wanja, anti wa Murang'a, kwani naongea na nani? Si ni huyo?
Jina ndio yeye. Amechat na nani? Kuna Mary, Wanja na Anastasia wako kwa archives.
Nadu na wa hide.
Eh?
Yeah, wako kwa archives. So bro, tuanze kusoma za nani? Tuanze kusoma za nani?
Mimi sitaki kusoma za Mary, soma za anasoma na auntie nini?
Wacha nianze na Wacha nianze.
Unajuana aje na auntie yangu, Kim?
Ona, nikuulize, sasa unataka kusoma ndio nini hapa?
Wacha nianze. Wacha nianze na za Anastasia.
Ngoja.
Roho imeniambia nianze na Anastasia.
Ona, nikuulize, wewe unasoma ndio nini hapa?
We kwanza unajuana aje na unajua sasa inaonekana wewe hata unajua familia yangu hata kuliko venye mimi naijua.
Sweetly, bro. Huyu ame okay.
Familia yako.
Okay.
Mimi najua nani.
Kim, the same unajua huyo Anastasia.
Wewe hiyo time yote nimekaa na wewe, nani najua kwenu?
Sikiza.
Ni nani najua kwenu?
Anastasia si ni mwenye tu nakwambianga ni sister wangu wa majuu. Umemsevia nini?
Ngoja nikuulize, ushainipea namba yake?
Ulimtext mi sasa ulitoa wapi namba yake kama sijaikupea?
Wewe mimi sijui hizo vitu mimi sijui story zenu na za
Ulitoa wapi?
Sikiza, aya ame
kwenu.
Kim, mimi nakutrust hadi na mambo ya familia yangu.
Mimi hawa ni watu nimepatana nao. Ni watu nimepatana nao. Na kazi zinakujanga venye nyinyi mmeniita saa hii, mnipee kazi, kumbe ni ufala mmeniletea hapa.
Kito.
Sasa umenileta ni kusoma message.
Bro, si
Kito, huyu atakana tu venye tu alikana juzi ati hakuwa Naivasha.
Aya, wacha sasa mimi
Same same the way you are doing right now, ati hujui sister yangu, hujui hata Anastasia.
simameni huko.
Pia you are texting Mary.
Ndasomea hapa. Director, niko sawa hapa.
I'm glad at least sahii umeni delete.
Madam, sikia, nataka kusomea hapa.
At least utanipea.
Simama hapo unisikize, nasomea hapa. Ameambia Anastasia. Anastasia amemuuliza niaje Kim, akamwambia niko poa. Kim, mbona unanichelewesha sana? Akasema hata sikukuchelewesha. In fact uliniambia unakuja Kenya lini? Anastasia akamwambia na come soon the end of March.
He, anakula hadi sister yangu.
Ufai
Utulie nani?
Hey, Kim.
ni nini sasa unasoma soma? Hizo ni story zangu za
Unataka kukula hadi sister yangu wa majuu. Okay, si sister yangu, ni step sister.
Akamwambia na come soon the end of March. Aya, huyu akaambia Anastasia, imagine Anastasia, everything now it's becoming very hard.
Anyway, you can dish out to everything.
Reason being number one, these documents mi sioni kama nazipata kwa hii nyumba.
Document.
Wacha tusome tutajua ni gani. Anastasia akamuuliza, sasa wewe kama kwa hiyo nyumba kazi yako ulienda kukulana, utafanya ile kitu tulikuwa tumekutuma kweli?
He. Kimani.
Sikia.
Huyu akamwambia
Kim, ni document gani?
Oya.
kukulana is sikiza.
Umeropokwa hapo unataka kutapika ulimi una
Nani situlie.
Si utulie, si ona.
documents. Kim, where are my documents?
Cheki.
Ziko wapi documents zangu?
Document gani?
Huh? Unajua hata si ajabu unataka hata kukula sister yangu wa majuu.
Huyu
Si ajabu. Hadi anti yangu.
Si anataka kumkula
Kito, hadi anti yangu.
Wamechat na auntie, hatujasoma text za auntie. So acha nimalizane na hizi. Huyu akamwambia, akaambia Anastasia, kukulana is part of the mission.
Oya, cheki. Cheki, si utulie hadi wewe.
Nisipokuwa na huu dem
So ulikuwa unanikula juu.
Oya.
Alikuwa ananikula juu kwa sababu
Ona.
that is part of the We, so tulie
Oya.
so ulikuwa unanikula ndio upate documents, Kim.
nani?
Cheki. Document gani?
Huh?
Document gani?
Madam, nitulia nikusomee.
Cheki. Ona, ni story gani wewe unaongelelea wewe?
Bro, wacha tu nisome nimalize. Mimi nasoma tu, sina ubaya. Mimi ni kusoma nasoma.
Kito, hata inafaa umalize kusoma hizi vitu ugonganishe hii simu huko.
Aya, sasa nipee tu muda nisome. Kukulana pia it's part of the investigation yenye mlikuwa mmenituma. Nisipoonyesha huyu mtoto true love hadi achanganyikiwe, haezi niambia hizo vitu ama siwezi kujua penye ziko. Lakini katoto kenyewe ni kajinga. Yani imagine nikiamua kukua nako kanatulianga mpaka kanalala mpaka asubuhi. Lakini siwezi pata hizo vitu ziko wapi. Anastasia akamwambia wacha kuniambia ujinga venye unakulana na yeye. Mi kenye nataka hizo document uchukue upelekee nani huyo anti yake ndo atanipea hizo vitu. Akamuuliza lakini last huyu akamuuliza last week ulitumia Wanja pesa ngapi sababu Wanja hakunipea do.
Yo.
Anastasia akamwambia mimi nilimwekea 40,000 akupee 35 yeye achukue 5K sababu wewe ndio uko kwa mission. Huyu akamwambia imagine Wanja alinipea only 25,000 kumaanisha alibaki na 10K. Anastasia akamwambia don't worry I will sort that, lakini hiyo nyumba ukiangalia vizuri iko na document za hiyo nyumba na hiyo gari yenye mzee alinunua last time, ile Prado ya KBF ama bado. Huyu akamwambia hiyo Prado siku hizi ni kama iliwekwa pale parking haifanyangi kazi, lakini mi niko sure nitakupea document za hii nyumba ya Ruiru cause huyu mtoto ashaingia kwa mapenzi kabisa. Huyu akamwambia ukiona hauta make kufanya hiyo deal, ni nini ingine tunaweza fanya sababu muda pia unaenda. Akamwambia huyu Anastasia akamwambia okay. Huyu akamwambia Anastasia akamwambia kwa hiyo nyumba kuna nini ingine? Huyu mtoto hufanya kazi gani? Huyu akamwambia hufanya online business. Okay, tunaweza fanya aje tusimamishe hiyo kazi? Huyu akamwambia Hiyo tu ndo naweza jua penye documents ziko kwa sababu logins za account yake najua zote. Huyu sasa akasema anajua logins za account yake, anajua zote. Akamuuliza anatumianga mashini gani, akamwambia hizi malaptop za white zile zenye hazinanga CPU. Akamuuliza inaitwanga I, C, I ameandika inaitwa I what? Sijui Apple, hiyo Apple Pad. Akamwambia ni hiyo. Huyo akamwambia ndio, but inakuanga ngumu ku access, but nikienda hapo nimshike shike ndaona hizo pin zote zenye atakuwa na login nazo. Anastasia akamwambia do that very fast cause I'm coming very soon. Na mimi nisikuje Kenya mniambie hamjafaulu kila kitu. Huyo akamwambia kitu nimeweza sasa ku access maybe ni hizo account nimechukua, zile traveling visa zake niko nazo na nilipe hizo nimechukua, na zile account zingine za hii account yake niko nazo, na labda nichukue ID ndo tuweze kumfunga kila kitu, kwa sababu mtu kurudisha hizo account lazima akuwe na original ID. Hapo ndo hiyo deal itawezekana. Huyo akamwambia kama umechukua zote pelekea Wanja.
Kimani. Documents zangu ulipelekea auntie yangu.
Umesikiza? Kama umechukua zote pelekea Wanja. Huyo akamwambia
Unajua ni story gani
Kitu I told
Anastasia,
tunaongelelea hapa?
you my instinct haziwezi nikosea.
Hiyo unajua ni story gani tunaongelelea?
huyo akamwambia Anastasia, mi sitaki
The document kwani zinaongelea gani?
Document gani?
kufanya biashara na Wanja kwa sababu Wanja ni mungati kwa pesa.
Kimani, hadi ulikuwa unatafuta.
Wanja ni mungati kwa pesa, hata nilipa venye nafaa nilipe. Mi before nizipeleke kwanza sukuma 70,000 kwa akaunti yangu. Huyo akamuuliza, Anastasia akamuuliza ni akaunti gani naweka hiyo do, akamwambia ni ile tu ya kawaida na ile majina. Anastasia akamuuliza, do you think tukitumia hii account hatu risk sababu maybe ipo siku evidence itakuja kujitokeza. Huyu akamuuliza, kwani nikitumiwa pesa mtu atajua anatumiwa pesa za nini? Umeelewa? So the documents huyo alichukua akapelekea Wanja.
I told you.
Kapeleke Wanja mgani? We ni Wanja mgani unajua?
Kim, I need my
Aya,
Ni
documents back.
tufungue hizi ni za Wanja, anti yako sasa.
Wanja mgani unajua?
Ni aje uko aje? Niko poa. Kim, ni nini kilikutuma kwa Maureen? Kim, we ni mjinga aje? Mi siwezi penda kufanya biashara na mwanaume mjinga mwenye ajielewi kama wewe. Mi nakwambia vizuri, hiyo mali yafaa itoke kwa huyo mtoto. We ulienda huko kupeleka mapenzi yako na kujifanya venye unajua kupendana. Jua hiyo mission ikishindikana ni wewe tutadili na wewe. Huyo akamwambia, so mnanipeleka mbio na hii nyumba haina hizo documents. Mnataka nifanye aje? Ndaacha mkuje mjifanyie hii kazi ama hata pia mimi niwakeuke. Huyo amemwambia hivyo. Wanja akamwambia ukijaribu kufanya hiyo ujinga tunakumaliza mara that that. So fanye kenye huwa tunakutuma sababu huwa tunakulipa. Already ushakula almost 300,000 yenye tunakutumianga kidogo kidogo, na sahii unaongea ujinga atunaweza tukeuka. Umenisikiza?
Kim. Kim, hapa ndo tumefikishana.
Tunaweza kutukeuka. Haya.
Kim, hata si ajabu uliniuza huku nje na sijui.
Sikiza, Wanja akamwambia ni sisi tulikuconnect na nani? Na Maureen. So usituambie unapenda Maureen.
So
Do kenye tulikutumia pale. Sababu pia muda unayoyoma. Huyu akamwambia mimi sipendi hata Maureen.
yeah.
Mi kenye najaribu kufanya, kenye naweza niwaletee hizo vitu na mnanipeleka mbio. Wanja akamwambia aje, kazi yako ulipeleka mapenzi huko, we ni mwanaume mjinga, unapewa mission na unapeleka mapenzi. Kwani huyo mtoto alikufanyia nini? Huyo ni mtoto unaweza kaa na yeye na venye amekonda vibaya hivyo. Huyo akamwambia si kukonda, mi nampenda lakini ni ile ya kucheza chini. Wanja wacha kuongea hivyo. Mi nisipoonyesha huyu mtoto mapenzi siwezi pata hizo vitu mnataka. Umesikiza? Tukuje kwa Mary.
Mi kitu tunataka huyu Kim aende achukue hizo document ulete, mi tumalizane na we Kim.
Tukuje kwa Mary.
Document gani?
Kama si hivyo tunaenda polisi.
Document gani? Gani? Document gani?
Hizi zenye zinaongelelewa, acha nikuulize, hii yenye unaongelelea hapa ni nini?
Ushaniona na document zozote?
Tukuje kwa Mary.
Someni message zote zenye ziko kwa hiyo simu, na mkimaliza mkuje mnisome, mkimaliza kunisoma muende msome sijui nini. Hizo ujinga mmeambiana mletelete hapa ati mnaniita ndio mkuja kusoma message zangu. Zinasaidiana?
Tukuje kwa Mary.
Zinasaidiana?
Unaongea hivyo na una nini?
We we chunga, jichunge, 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 we jichunge.
Nini? Unadhani nakuogopa wewe? Unadhani nakuogopa Kim? Nataka documents zangu, nataka documents zangu.
We
Kitu hebu ambia huyu mwanaume
Maureen
tawemenyerere muno.
alete documents zangu.
tulia. Maureen tulia.
Nataka documents zangu wewe.
Ona huyu. Huyu ni nani sasa huyu?
Mary, kitu yenye yako ni mapenzi tu. Tutapatana lini? Umesikia?
Pataneni hata ukitaka kumkula, umkule umkule hadi ummalize
Nasikia ati nasikia mmeanza
Shida yako kubwa ni
na ummeze na muende
kurekodiwa.
kukulana.
ukamzike.
Shida yako kubwa ni kukulana.
Wewe, mimi nataka documents.
Nda huko.
Hata si ajabu unaenda hata na aunti yangu.
Ati nasikia
Ulijuana aje na aunti yangu wewe? Hmm? Kim.
Ulijuana aje na anti yangu?
Usini point hivyo.
Kwani utadu? Utafanya nini hiyo kubwa utafanya?
Naweza fanya vitu mingi bado.
Fanya kenye unaweza fanya.
Naweza fanya vitu mingi.
Fanya kitu unafanyanga ukikasirika. Lakini document zangu nataka, uzuri niko na evidence.
Ah.
Acha tuone kama ninakurudishia hii simu.
Ah.
Kito, mi hata nikitoka hapa direct naenda police station. Wewe lazima niende nikakuripoti.
Enda uripoti, enda.
You cannot be.
Enda
Huwezi kuwa unakaa kwangu kama mwizi.
hata ukitaka kupiga nduru, ita DCI, ita polisi unajua, fanya kila kitu.
Muulize kama ako hizo staffs. Ndio ukienda kwa polisi
Oh.
Kito, wewe mwenyewe unajua anti yangu venye yako. Nini anaongeanga ya maana?
Ah. Ah.
Ni nini? Kama amefika kujuana hadi na huyu kijana, kama huyu kijana alikuja kwa, ndio maana ile siku ni approach kwa mall ukijifanya hapo, kumbe ulikuwa unajua nini unafanya, si ndio?
Wewe uliingia box yangu kufanya?
Sitaki kujua hizo maneno za box sijui nini.
Ah.
Sa
ungefanya hivi
Ah.
uzuri I'm out of that box right now.
Ah, na
na anti yake sanitize pia yeye ujue ukweli.
unashinda ukinipigia masimu. Oh, sichukui simu, oh, sijui nini.
Hata huyo anti yako hata akuje hapa kwanza.
Eh. Ah.
Mnaenda naye ndani na siwabembelezi.
Ah. Hiyo ndani, hata hiyo ndani nimezoea.
Eh, utaenda ukulange cabbage.
Kwani unadhani mimi ndio wa kwanza kufungwa?
Juu una pesa za kujilisha huku nje.
Kwenda. Kwenda.
Tena kula huko cabbage.
Kwenda.
Sikulei.
Kwani ni nini wewe uko nayo ya maana kwa hii dunia?
Pesa zenye huna, zenye zinatuma uinamie skirt.
Pesa gani? Pesa gani? Pesa gani?
Pesa zenye zinatuma wewe mwanaume mkubwa uinamie kila skirt. Hadi ya anti yangu.
Mimi sikupendi.
Shame on you.
Mimi
Mi hata sitaki kupendwa na wewe. Sitaki kupendwa na wewe.
Mimi hata hiyo shame on you niliambiwa primary, secondary, nini kila mahali na nikakuwa ashamed.
Hata sitaki kujua.
Hadi saa hii siko ashamed of anything. Hivyo ndivyo iko. Oh. Shinda hapo ukipiga, shinda hapo ukipiga, shinda hapo ukipiga pang'ang'a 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 na nini na nini.
Wewe na huyo anti yangu mnalala ndani leo. Siwabembelezi. Nini? Nimekuwa nimekaa na mwizi, mwizi.
Piga nduru, piga nduru, itane, piga nduru, alafu waambie wakuje na tile, wakuje wanichome.
Mimi na nani ana shout?
Piga nduru, itane.
Mwizi. Mwizi.
Piga hata sijui wapi huko wakusikike, usikike nini.
Hata nashukuru sana nilipatana na Kitoo. Jukaa singepatana na yeye singejua ukweli.
Sina si ati unashukuru kupatana na Kito.
The kind of snake you are.
Kito ni nani kwanza? Kito ni mgani?
Huwezi jua. Huwezi jua.
Na kama ni huyo mwanaume wako mwenye anashinda akikuja hapa kunipigia masimu huyo. Ai, mwambie pia yeye ako chini.
Uzuri yeye ni mwanaume na ako na kazi yake.
Ako chini, hata chini iko juu yake. Nini? Mwambie hivyo. Hata hawezi nistua.
Sasa hata heri yeye ako chini, wewe huyuko.
Hata hawezi nistua.
Huyuko.
Ah, nini?
Huwezi pimana na yeye juu huyuko.
Unaona hata down sea level hiyo iko karibu sana, down sea level iko karibu sana. Yeye ako chini ya chini ya chini kabisa. We mkiwa na huyo sijui nani huyo jamaa wako huyo. Na kwanza unafaa kunipatia simu yangu, ona?
Hakuna simu nakupea.
Nipatie simu yangu wewe.
Ah, niache.
Nipatie simu yangu. Cheki, nipatie simu yangu.
Hakuna simu nakupea. Uko na pesa za kununua simu.
Nipe simu yangu. Oya, cheki.
Uko na pesa za kununua simu.
Nipatie, oya.
Niache, niache, achana na mkono yangu.
Oya, oya. Oya, oya.
Usifuruke demu nani?
Unachane.
Oya.
Achana na mimi.
Oya,
Na achana.
Sasa unamnyang'anya simu
huyu dem.
Wewe unajua hii
yake.
Huyu dem.
kibeti nilitoa wapi ndio ukuja kunishikashika?
Unamnyang'anya simu yake yani.
Oya, oya, we, ona huyu msichana.
Niache. Niachane na kibeti yangu wewe. Hakuna kitu unaniambia.
Cheki,
Usimwachilie hii mkono.
Kitabu ambia huyu mwanaume niachane na mkono yangu.
kama mna simu yangu iko kwa hii kibeti.
Achana na mkono yangu.
Simu yangu iko kwa hii kibeti.
Hakuna simu nakupea. Huyu mzee analala ndani leo.
Nipatie simu yangu.
Wewe na huyo anti yangu mjinga mnalala ndani.
Nipatie simu yangu. Oya, wewe ndio nimepea tenje yangu.
Niache.
Haya, toa simu yangu hapa ndani unipatie.
Hakuna simu nakupea.
Toa simu yangu hapa ndani unipatie.
Sasa bro, mimi ndaingiaje? Ndaingiaje kwa nini ya mwanamke bro?
Nipatie simu yangu. Si wewe ndio nimepatia simu yangu. Toa hapa hivi ndani.
Niache, hakuna simu nakupea.
Toa hapa ndani simu yangu unipatie.
Hakuna simu na kitu hapo, ambia huyu mwanaume niache.
We, we, we msichana.
Mwizi, mwizi,
Msichana.
Sikiza bro.
mwizi, mwizi.
Msichana.
Unainamia kila skirt.
Msichana, msichana. Huyu msichana.
Unainamia kila skirt.
Bro, usipigane na
Niache.
We msichana.
Niache.
demu.
Msichana.
Kuna hadi anti yangu wewe. Wewe mwanaume una adabu wewe.
Huyu mbona unanishi?
Una adabu. Una adabu.
Si uniachilie kidogo nikuonyeshe.
Unashikwa
Usipigane na demu bro.
We.
unajiona wewe ni mwanaume sana na hakuna penye uko.
Unanichukulia slippers sasa? Eh?
Bro, usipigane.
Huyu dem mimi naweza mkunjia hapa hivi kama sima mimi.
Una
Huyu.
jaribu.
Naweza mkunja kama sima nimtafute kama Okoth huyu.
Jaribu.
Huyu. Huyu anijui huyu. Huyu. Au nijui wewe.
Bro, achana kupigana.
Unijui.
Sana apiganangi na mwanaume.
Mimi sipendi hiyo fala hii.
Bro, wewe ni mwanaume. Tunajua umemkosea. So kufight nini?
Nani amekosea mtu?
Na wewe ndio umechukua document umepea nani?
Nani amekosea mtu? We kwanza, we ndio hata umenikosea.
Sikupei simu, sikupei simu.
We ndio umenikosea juu unaniitaje?
Sikupei simu.
Na the same time nimekuuliza hapa aje, umeniita unikosanishe.
Sikukukosanisha.
Ah, pia wewe uninyamazie pia wewe.
Sikupei simu.
Umepelekea anti yako.
Sikupei simu.
Nipatie simu yangu.
Sikupatii simu.
Pia wewe
Nonsense.
Bro, hakuna mimi kitu nimekukosea na nini?
unanifanyia ufala pia wewe.
Ushahidi tosha.
Unanifanyia ufala.
Mwizi.
Unanifanyia ufala pia wewe.
Bro, mimi
We.
Dunia nzima lazima ijue huyu mwanaume anakula kila skirt.
Nipatie simu yangu. Huyu msichana nipatie simu yangu.
Kujeni muone. He? He?
Nitakupiga stone punch.
usishike.
Nitapiga huyu msichana stone
He?
Bro,
punch. Ona huyu.
Kwani unajiona wewe tu ndo unajua kuchukua mawe?
usipigie demu wewe.
Unajua
Nitakupiga stone punch niache kama umezima hapa na huyu mtu wako hapa.
mwanaume una kitu, una kitu, una kitu, una
Bro, achana na msichana.
Ona huyu msichana.
kitu, una kitu, hakuna kitu unaweza niambia. Hakuna kitu unaweza niambia. Na unalala ndani. Wewe na huyo anti yangu. Sitaki kujua mlipatania wapi ama mlienda wapi, lakini unalala ndani.
Pigia DCI, piga police station yenye unajua.
Mwanaume bila kitu, mwanaume bila
Piga, piga hata mdomo.
mdomo niko nayo. Kama yako unaona imekuchosha, toa utupe. Nonsense.
Hata ule best yangu anaitwa Saimo ako juu yako, we uko chini kumuliko. Kwenda huko. Kwenda. Jinga.
Sasa Saimo, wewe unakulananga na wanaume. Saimo ni nani?
Saimo ni best yangu, yeye anamjua.
Saimo alifanya nini? Saimo alifanya nini? Sasa unamchekelea. Mourine. Unamchekelea venye anasema Saimo. Na Saimo wanafanyanga nini?
Unajua mimi nashangaa.
Sasa unakombea demu na mwanaume aje ndugu?
Huyu mwanaume. Woo! Unajua afadhali mimi niko
Anakukombea aje na demu na mwanaume?
Sasa huyo Saimo si ni wanafanana kukula kila skirt. Saimo nani ajui? Hata sasa si amepelekwa.
Mambo yenu ni tamu. Ndugu yangu tufanye aje sasa?
Huyo Saimo si amepelekwa tu juzi hapa hosi ya wenda wazimu. Oh.
Saimo. Sasa huyo
Si ndio Kito? Unajua mimi nashangaa na nilinganishaje mimi na Saimo? Mimi nakaa kuendanisha na hao watu hata hawajielewi.
Endeni Kiwas huko, endeni Kiwas huko mkule 30 hizo ma 30,000 zenu. Mko chini. Kwanza nipatie simu yangu kwanza before nikasirike.
Hakuna kushinda ukisema tuko chini.
Unipatie simu yangu before nikasirike.
Nilikwambia ukasirika ufanye kenye unafanyanga ukikasirika.
Ona cheki. Wewe ndio nimepatia simu yangu.
Nonsense. Mwanaume bila kitu huna hata pesa.
Nipatie simu yangu. Nipe simu yangu.
Nonsense. Simu gani? Ulinunua pesa gani? Hii inaweza igongesha hapa chini na hakuna kitu unaweza nifanya.
Gongesha nini?
Oh, ndo ha?
Unanitishia maisha. Ona huyu. Guy. Nakwambia wewe na huyu kwanza nyinyi mko chini ya chini, hata jiangalieni vikanyagio nyinyi.
Ninaigongesha aje na sijakupeleka?
Mnanianga kwanza cheki, nipatie simu yangu kwanza. Cheki, nipatie simu yangu.
Kitala nitaisha.
Ah, wewe ndio uko na simu yangu.
Leo nitaisha. Niue.
Ah.
Juu sasa hizi ni gani?
Nipatie simu yangu.
Mimi niko na simu yako.
Unajichekesha nini wewe?
Ah!
Unacheka nini?
Nikuimagine leo unalala ndani. Imagine mimi siamini wewe na cabbage mko hivi. Za maji maji mwenzako. Leo unakula cabbage za maji maji. Utakuwa na wanawake tena. Wewe kwa jela za wanaume. Nonsense.
Place mbali unaweza nipeleka ni hiyo mdomo unarusha.
Nataka ashikwe vizuri, unipe hii simu aende nayo. Ndio anaweza trackiwa. Ukimnyang'anya simu hakuna venye atatrackiwa. Nakuibia simu. Juu akitoka hapa aende na hana simu utamuaccess aje? Mimi nimekuibia tu siri mrembo. Kama unataka ashikwe, akitoka hapa aende umpe hiyo simu ndio anaweza trackiwa. Bora akienda bila simu anaweza enda sasa utamuaccess aje na huwezi mtafuta kwa mguu. Yeah, jifanye tu mjinga umwambie, "Oh, chika kasimu uende mjinga."
Sini simu yako unataka? Eh? Sini simu yako unataka? Ndio hii. Sishike simu yako. Na unaikujia aje ni kama wewe ndio ulinunua?
Patie simu yangu.
Ha? Unaikujia aje ni kama wewe ndio ulinunua?
Si unipatie simu yangu? Sawa, wacha nitoe vitu zenye ziko ndani nikupatie simu. Kama hivyo ndivyo unataka.
Hakuna kitu unaenda, ninakwambia, wacha nikwambie wewe. Wewe na huyo anti yangu leo mnalala ndani.
Na wacha kushinda ukinishikashika.
Na kushika juu uko na nini?
Usishinde ukinishikashika.
Uko na nini? Uko na nini yenye inaweza shikwa wewe?
Nini? Nikunimiss umenimiss. Nikunimiss umenimiss.
Sasa wewe nani anaweza kumiss? Nani anaweza kumiss?
Enda.
Afadhali ni miss hata watu wengine lakini si wewe.
Enda.
Eh?
Nipatie simu.
Ni shika.
Nipatie simu.
Shika.
Very wonderful. Thank you. Very important.
Lakini usidhani umeponea, acha nikwambie.
Enda.
Wewe na jela leo unalala ndani, mwanaume bila kitu.
Enda. Enda.
And you're here shouting.
Hiyo mwanaume bila kitu umeimba, umeimba, umeimba imekuwa slogan ama ni slogan yenye ulikuwa Ama ni slogan ulikuwa umetengeneza na huyo jamaa wako mshinde mkiimba mwanaume bila kitu, mwanaume bila kitu.
Nonsense. Juu una pesa, una pesa, Una pesa? Afadhali huyu unamuita jamaa na kuna kitu anaweza oneshana.
Eh, nini?
Wewe uko na nini?
Nini?
Uko na 25 years na hata hakuna kitu.
Kwenda.
Hata nguo ya ndani huwezi jibaia.
Heri mimi.
Eh? Wewe kazi yako ni kuinamia tu skati za wanawake.
Yako nimeinamia.
Eh? Na kutoa.
Yako nimekuinamia.
Na kutoa za wenyewe, zenye ununui.
Yako nimeinamia.
Kwani ulikuwa unafanya nini kwangu miaka 2?
Ah. We mbona ulitaka ni kwako ama ni kwenu?
Miaka 2 ulikuwa unafanya nini kwangu? Ni kwangu.
Specify kwenu.
Ni kwangu.
Kwenu.
Mimi, I'm the owner.
Kwenu.
I'm the owner.
Kwenu.
Na kama hiyo ndio inafanya ukuje uibe document, unaweza kuja hata uibe hadi curtain.
Kwenu. Kwenu. Kwenu, kwenu, kwenu. Uko na nini?
But let me tell you.
Wewe uko na Eh.
Niko na nini? At least I own my money.
Where?
Nina earn.
Where?
I'm earning online with my own business.
Where?
I'm running my own business. What do you have? What do you have?
Me.
Huh?
What do I have?
Miaka 2 kuinamia unawekwa na wanawake.
What do I have?
Sasa unaendea sister yangu mlevi.
Eh.
Eh?
Eh.
Ndo akuweke.
Eh.
Huyu hakuna kitu anaweza kuweka nayo.
Endelea.
Akupe johi.
Endelea.
Labda akupe pombe. Nonsense.
Clap for that. Clap, clap. Yes. Eda. Nini jiangalie shadow. Wewe ni nini unashinda ukiniambia? Kazi yako tu ni kushinda tu kurusha tu mdomo hapa, mdomo hapa, mdomo hapa, mdomo hapa.
Unajua mimi, mwanaume hata sikuwa ninaona.
Kitu unajua mimi. Oh, ni
Sikuwahi jua mwanaume anaweza ongea maneno unaongea wewe.
Ah, lazima.
Hakuna venye uko.
Lazima.
Unaongea sana kama mwanamke.
Lazima.
Ondoka hapa.
Lazima.
Ondoka hapa.
Kwenda.
Mwizi wa document.
Jiangalie.
Najiangalia. At least mimi
Na hizo nguo zako za green unakaa dhara. Jiangalie huko.
Naweza angalika.
Kwenda. Usinikaribie.
Hizi shati zako za watu wa jela.
Usinikaribie, nitakuzaba bare.
Unalala ndani wewe.
Ona huyu msichana.
Jaribu, jaribu.
Nitakupiga bare mimi.
Jaribu, jaribu.
Nitakupiga bare. Angalia huyu.
Unadhani mimi nakuogopa? Uko na nini wewe? Uko na nini wewe? Mtu unaweza nunua maisha yako.
Wacha kupigana.
Mtu unaweza nunua maisha yako unaniambia nini wewe?
Kwanza nyinyi wawili nyinyi.
Sasa mimi kuna nini?
Na next time mimi
Na urudishe hata hizi viatu.
Eh, viatu gani?
Hizi.
Hey, mwizi.
Mwizi. Yaani kichwa hizi viatu hata nilimnunulia birthday yake kama hajui alizaliwa.
Hizi viatu ni hizi viatu ni za nani?
Bana, rusha mdomo.
Ninashuku hata uliokotwa wewe na mama yako. Unaongea na ndoka hapa.
Angalia mkiwa na huyo jamaa wako. Mko chini. Hata Simon kushinda.
Nani waacha kurushia msichana mawe nani wewe? Nani toka, toka. Atakurusha mawe huyu. Wewe acha kurushia msichana mawe.
Huyu mwanaume hata ananga akili. Akili unanga. Nonsense. Urudishe hizo viatu. Urudishe hizo viatu.
Saimo ako chini aje.
Tafuta kwenye utanitoa.
Hata tuone kama sitakupata before jua ishe. Wewe kondoi. Kichwa huyu mwanaume ananiambia nini huyu?
Ati Saimo anakushinda, ati Saimo ako chini ni nani?
Acha nikwambie. Huyo rafiki yake Saimo anafanana hivi. Wenda wazimu wawili.
So madam tufanye So wewe kama utaenda kwa polisi ni sawa.
Wote wa kuinamia skirt.
Acha tu roll out tuone kama tunaweza ongeleshana kidogo utulie. My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Wacha tuone itakuwa namna gani. If you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Tuone itakuwaje. Tupatane next time. Bye bye.